Sasa muovu ni muovu, na nyinyi mnavyonijua sina msalie mtume katika hilo. Manake huyo tutamdhibiti kama tunavyodhibiti muovu mwingine yeyote. Hatutegemei kwamba leo timu ya TRA kwamba kuna mchezaji au kiongozi yeyote ndani ya timu anaweza kwenda akauza mechi. Manake hiyo kazi itakuwa imemshinda siku hiyo hiyo, wala hatutahitaji kumuuliza mtu, ataondoka huko huko alikouzia, ataondokea huko huko.
Nini wito wako sasa kwa mashabiki?
Wito wangu mashabiki wa Tabora ambao walikuwa wanaishabikia Tabora United, sasa mentality yote wajue kwamba hii inaitwa TRA United, lakini kwa sababu timu ipo hapa Tabora na wananchi na wakazi na viunga vyote vya mkoa wa Tabora waishabikie timu yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo ipo hapa kwetu na makao makuu yake kwa sasa yataendelea kubakia kuwa hapa. Kwa wayu nimewambia kwamba hayo ni kwanza, hayo ni mambo madogo. Ile ilikuwa ni timu ilikuwa inamilikiwa na watu binafsi. Sasa binafsi huwezi kulinganisha na serikali. Swala la uwanja kutokidhi vigezo ni swala dogo ambalo tutalitatua muda sio mrefu, wala hiyo sio issue. Ni kuhakikishieni kwamba TRA haina uhaba wa fedha kuendesha timu na rasilimali za timu zote zitakuwa proper. Yaani hamasa itakuwa zaidi kwa sababu kwanza kumbuka timu ilikuwa inamilikiwa na watu binafsi. Sasa tunaimiliki sisi serikali, mimi ndiye mkuu wa mkoa. Manake hamasa na motisha kwa wachezaji utakuwa ni zaidi ya yule nilikuwa natoa kipindi kile. Kwa na vijana na vijana wa timu yetu ya TRA wao wasimame vizuri, wacheze mpira, waburudishe walipa kodi wa nchi hii. Hamasa, motisha, zawadi zitakuwa ni zaidi ya zile ambazo nilikuwa natoa katika timu ya Tabora United. Mimi bado ni mlezi, ndio maana nazungumza hapa bila kupepesa macho. Na mamlaka mapato hawakutaka kubadilisha kitu kingine chochote. Wao wametaka timu kama ilivyokuwa na management yake, isipokuwa wameongeza nguvu katika ile management iliyokuwepo na utaratibu uliokuwepo, wameongezea nguvu na fedha iliyokuwepo wameiongezea kiasi kikubwa. Manake utaratibu ni ule ule, isipokuwa tumekuja kivingine zaidi na nguvu zaidi. Hakuna timu ambayo itakuwa tajiri kuliko kuifikia TRA United.
Neno lako kwa Simba na Yanga vigogo hawa.
Wajiandae tu. Nilisema kipindi kile, kwanza kumbukeni usajili ni ule ule, isipokuwa tulichokifanya tumeongezea. Manake hao vigogo wao wajiandae, kipigo kitabakia kuwa pale pale.